Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vifaa vyote vya kijeshi vya nchi za magharibi ambavyo kwa sasa vinawasilishwa Ukraine vitapunguzwa, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov amesema kupitia Channel 1 Alhamis. Anasema kila kitu ambacho kinawekwa kwenye meli nyingine sasa kitasagwa chini. Leopard na vifaru vyote vitatumbukizwa na moto wetu huko Ukraine. Naibu waziri pia alikosoa sera ya nchi za magharibi kuhusu usambazaji wa silaha kwa Kiev na kuita ni kama uamuzi wa kipuuzi. Kupinga suala la kutumia silaha za nyuklia imekuwa kipengele kingine cha kusikitisha cha maendeleo ya sasa, alisema, akiongeza ingawa Moscow inabakia kujitolea kwa kanuni za kutokubalika kwa vita vya nyuklia. Kwingineko, hakuna mazungumzo kuhusu Urusi kufanya mazungumzo na Marekani juu ya suluhu la Ukraine, kwani Washington haionyeshi kuwa tayari kwa hilo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov amesema kupitia Channel 1 Alhamis. Marekani imeigeuza Ukraine kiuhalisia kwa jeshi la kupambana na Urusi. Swali kubwa ni lini inawezekana kuzungumza juu ya hali hii kutokana na mtazamo wa diplomasia? Sioni utayari wowote wa Washington kusikiliza mbinu zetu, vipaumbele. Nini kinaweza kusemwa hapa kuhusu mchakato wowote wa kidiplomasia au kisiasa? Hili halina swali katika hali ya sasa, alifafanua. Kwingineko, Marekani inaunga mkono mashambulizi ya Ukraine dhidi ya vituo vya kijeshi huko Crimea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya kisiasa Victoria Nuland amesema Alhamis. Hayo ni malengo halali. Ukraine inawapiga na tunaunga mkono hilo, alisema kuhusu vituo vya kijeshi vya Urusi huko Crimea. Anaendelea kusema Ukraine haitakuwa salama isipokuwa Crimea iwe katika kiwango cha chini kabisa cha kijeshi, Nuland alisema katika shirika lenye makao yake mjini Washington la Carnegie Endowment for International Peace, akiongeza kuwa hii ni sehemu ya kuhakikisha kuwa kuna kizuizi endelevu kwa Urusi. Wakati huo huo, chini ya waziri wa mambo ya nje kwa hakika alikataa majaribio ya Aaron David Miller, mwanadiplomasia wa zamani wa Marekani na ambaye sasa ni mwanadiplomasia mkuu katika shirika la Carnegie kwa amani ya kimataifa, ambaye alikuwa mwenyeji wa majadiliano hayo na kubainisha kuwa Crimea ni mstari mwekundu wa Moscow. Anasema sitahukumu ambapo wa Ukraine watachagua kupigana au jinsi wanavyochagua kukabiliana na Crimea kwa muda mfupi, muda wa kati au muda mrefu. Tunatambua Crimea kama Ukraine, alisema. Alipoulizwa kama malengo ya Washington yanalingana na nia ya Kiev kurejesha maeneo, Nuland anasema nadhani katika awamu hii ijayo, kwa kuzingatia kile wa Ukraine wanataka kufanya kwenye uwanja wa vita na kile tunachowezesha kupanga kufanya, ndiyo Kiev inahitaji kurudisha vipande muhimu vya eneo kabla hata ya kupata swali la Crimea, na hiyo ndio inayoangaziwa sasa, alibainisha. Msimamo wetu unabakia kuwa wanadaiwa na kufanya maeneo yao yote ndani ya mipaka yao ya kimataifa. Hatujawahi kutambua kushikilia kwa Urusi Crimea. Kumbuka, kufuatia mapinduzi nchini Ukraine mwezi Februari mwaka 2014, serikali za Crimea na Sevastopol zilifanya kura ya maoni ya kujiunga na Urusi, ambapo asilimia 96.7 ya wahalifu na asilimia 95.6 ya wapiga kura wa Sevastopol walichagua kujitenga na Ukraine na kujiunga na shirikisho la Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini mikataba ya kuungana tena Machi 18, 2014. Hati hizo ziliidhinishwa na bunge la shirikisho la Urusi au bunge la pande mbili Machi 21. Licha matokeo mengi ya kura ya maoni, Kiev na Washington bado zinakataa kutambua Crimea kama sehemu ya Urusi. Lakini ni wao wanakataa, ila Urusi anasema amekwisha maliza. Kwingineko, uongozi wa Urusi unachukua hatua kwa njia inayofikiriwa na ya utulivu katika hali hiyo, huku Ukraine ikiondoa ongezeko lolote lisilodhibitiwa kwa upande wake. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema kupitia Channel 1 siku ya Alhamis. Anasema, ninaweza kuhakikisha kwamba sisi huko Moscow na wale wanaosimamia operesheni maalum ya kijeshi, wale wanaotoa amri na kuweka malengo, tunafanya kwa njia iliyofikiriwa na ya baridi. Hatupotezi utulivu, na kwa mtazamo huu ongezeko lolote lisilodhibitiwa kwa upande wa Urusi halina swali. Urusi bado inaonyesha uwajibikaji wa hali ya juu, ingawa inawatangazia wapinzani wake kwamba wanacheza na moto na hatari ni kubwa sana, Ryabkov alisisitiza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inaona ongezeko lisilozuilika na kuongezeka kwa viwango vya upande wa Marekani na baadhi ya nchi nyingine kuhusu hali ya Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema kupitia Channel 1 Alhamis. Anasema katika matukio ya sasa nchini Ukraine tunaona ongezeko lisilozuilika la vigingi kwa upande wa Washington na idadi ya miji mikuu. Mwanadiplomasia huyo mkuu alisema, inaonekana kana kwamba watu wamepoteza fahamu, wamekanusha uzoefu wote wa hapo awali.
Wameacha yale yaliyokuwa yakizingatiwa kama masuala ya kawaida ya kuhakikisha usalama wao na washirika wao. Na wao kama vile wanaocheza roulette katika riwaya ya Dostoevsky, wametupa kila kitu walichonacho kwenye meza ya michezo ya kubahatisha kwa matumaini kwamba watashinda. Ryabkov aliongeza, naona kuwa ni ongezeko lisilodhibitiwa. Kuongezeka kwa udhibiti kunamaanisha wale wanaofanya maamuzi husika mara kwa mara kutathmini hatari na kulinganisha hatari hizo na malengo ambayo watu husika na miundo huweka, naibu waziri alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hali ya Ukraine itakuwa mada kuu katika mkutano wa usalama wa Munich unaoanza Ijumaa. Kongamano la 59 litaleta pamoja mamia kadhaa ya wanasiasa kutoka kote ulimwenguni, wakuu wa mashirika kimataifa, wawakilishi wa duru za biashara na kisayansi na wataalam kutoka nchi 96. Urusi imekuwa haishiriki katika mkutano huo katika ngazi rasmi kwa mwaka wa pili mfululizo. Mwaka jana watu wengi walikataa kuja kwa sababu ya hali ya coronavirus na shida zinazowezekana zinazohusiana na chanjo, ambapo mwaka huu maafisa wa Urusi hawajaalikwa kwa mara ya kwanza katika zaidi ya miaka 20. Uamuzi kama huo uliochukuliwa na waandaaji ulitangazwa mapema na mwenyekiti wa mkutano huo Christopher Heusgen, ambaye alisema kuwa wawakilishi wa mashirika kiraia ya Urusi watakuja katika mji mkuu wa Bavaria. Kuhusiana na hili, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alisema kuwa kongamano la usalama la Munich limeshuka hadhi kabisa, kwani waandalizi wake hawakualika Warusi kwa kuhofia kusikia ukweli. Uamuzi wa kutokualika maafisa kutoka Urusi pia umekosolewa nchini Ujerumani. Gregor Gysi, msemaji wa masuala ya kigeni wa chama cha kushoto cha Ujerumani katika Bundestag, ameikosoa kama fursa iliyopotea kuzungumzia uwezekano wa kusitisha mapigano nchini Ukraine. Waandalizi hawajaalika uongozi wa Iran mwaka huu pia, sawa na chama cha Alternative for Germany ambacho kinatathmini kwa kina sera ya serikali ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na Urusi. Takriban wakuu 45 wa majimbo na serikali na karibu mawaziri 90 wanatarajiwa kuwasili Munich. Marekani itawasilishwa na makamu wa rais Kamala Harris na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken, huku wabunge wa bunge pia wakitarajiwa kuja. Ujumbe wa Ujerumani unaoongozwa na kansela Olaf Scholz utajumuisha hasa waziri wa shirikisho masuala ya uchumi na hatua ya hali ya hewa Robert Habeck, waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock na waziri wa ulinzi Boris Pistorius, pamoja na wajumbe wengine wa baraza la mawaziri. Miongoni mwa washiriki wanaotarajiwa ni pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, mkurugenzi wa ofisi ya tume ya mambo ya nje ya chama cha kikomunisti cha China, mjumbe wa CCP Politburo Wang Yi, rais wa Poland Andrzej Duda, rais wa Finland Sauli Niinisto, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, waziri mkuu wa Iraq Mohamed Al-Sudan, katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit. AU itawakilishwa na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mambo ya nje Joseph Borrell, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev, waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, rais wa Moldova Maia Sandu wanatarajiwa kuja Munich. Ujumbe wa Ukraine utajumuisha waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba pamoja na takriban wabunge 20 wa Ukraine. Mashirika ya kimataifa yatawakilishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha la kimataifa Kristalina Georgieva, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkuu wa shirika la nishati la kimataifa Fatih Birol na wengineo. Mkutano huo unaanza Ijumaa kwa hotuba ya video wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Baada ya siku Scholz na Macron watazungumza. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G7 pia unatarajiwa kufanyika kando ya mkutano wa Munich. Aidha, kansela wa Ujerumani atazungumza katika mkutano huo siku ya Ijumaa na baadaye kujibu maswali ya washirika wake. Hali ya Ukraine katika muktadha wa misaada ya kijeshi inayotolewa kwake na nchi za Magharibi itakuwa mada kuu ya kongamano hilo. Mwanasayansi wa kisiasa wa Ujerumani Alexander Rahir anatarajia jaribio la Magharibi kuonyesha huko Munich mshikamano wake katika hali karibu na Ukraine. Wakati huo huo, lengo la waandaaji ni kuonyesha kwamba Ujerumani inasalia kuwa mshirika wa kuaminika wa Marekani katika masuala ya usalama wa Ulaya. Mustakabali wa NATO, hali ya Nagorno-Karabakh, hali ya mambo katika Mashariki ya Kati kwenye eneo la Indo-Pacific, mpango wa nyuklia wa Iran utakuwa kati ya masuala mengine kwenye ajenda. Kwa kuzingatia athari za tetemeko kubwa la ardhi nchini Uturuki na Syria, maswali ya hatua za misaada katika nchi hizo yatajadiliwa. Miaka 16 iliyopita, mwaka 2007, Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia mkutano wa usalama wa Munich kwa hotuba iliyohusu sera za kigeni ambayo ilikuwa na sauti ya kimataifa.
Hotuba hiyo ililenga maono ya nafasi na jukumu la Urusi ulimwenguni kwa kuzingatia ukweli na vitisho vya wakati huo na kutokubalika kwa mfano wa unipolar katika sera ya sasa. Putin alisema basi kwamba hatua za upande mmoja wakati mwingine zisizo halali hazijatatua tatizo hata moja, mara nyingi huzalisha maeneo mapya tete, ingawa ambapo kanuni fulani za baadhi ya nchi, kwanza ya Marekani, zilivuka mipaka yao. Alibainisha kuwa sheria ya kimataifa inapaswa kuwa ya watu wote. Rais wa Urusi pia alisisitiza umuhimu wa uwiano wa maslahi katika eneo la usalama, akiongeza kuwa ulimwengu unaweza tu kuendeleza kwa msingi wa mtindo wa pande nyingi. Idadi nzima ya wataalamu wanashiriki maoni kwamba maonyo mengi ya Putin yanatimia siku hizi. Upanuzi wa NATO, ulimwengu wa unipolar, matatizo katika eneo la upokonyaji silaha, uharibifu wa OSCE, tatizo la nyuklia la Iran, usalama wa nishati ya Ulaya ni kati ya masuala yaliyotajwa na kiongozi wa Kirusi huko Munich mwaka 2007 ambayo yamekuwa muhimu zaidi kwa sasa. Urusi ilianza kushiriki katika mkutano wa usalama wa Munich mwishoni mwa miaka 1990. Waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kwa kawaida aliongoza ujumbe wa nchi hiyo. Mnamo 2016 waziri mkuu wa Urusi Dmitry Medvedev alihudhuria mkutano wa Munich. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mwanasiasa wa Ukraine Viktor Medvedchuk aliamini kwamba kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel, rais wa zamani wa Ufaransa Francois Hollande na rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko walitamani kweli kutekelezwa kwa makubaliano ya Minsk na kufikiwa kwa suluhu la amani huko Donbas. Ametoa kauli katika mahojiano yake na vyombo vya habari vya Urusi, akitoa maoni yake juu ya kukiri kwa wanasiasa waliotajwa kwamba waliona makubaliano haya kama njia ya kununua wakati kwa Ukraine kuanza tena uhasama. Anasema, ningependa kukuambia kwa uaminifu, niliamini kweli kwamba Merkel, Hollande na Poroshenko wote walitaka amani na suluhu ya amani katika hatua hiyo, Medvedchuk alisema, akiongeza kwamba alitambua kwamba Magharibi ina maadili maradufu. Medvedchuk alibainisha kuwa alijadili suluhu ya amani na rais wa Ufaransa Vladimir Putin na kwamba Urusi ilitafuta amani. Anasema, niligundua kuwa Urusi ikiwa na mamlaka na ushawishi wake inaweza kufanya hivyo, hasa ikizingatiwa kwamba yeye Putin aliungwa mkono na nchi za Magharibi zikiwakilishwa na viongozi wa AU, viongozi wa Ufaransa na Ujerumani. Mwanasiasa huyo wa Ukraine alisema kukiri huku, unafiki na ukosefu huu wa aibu ni ushahidi kwamba nchi za Magharibi zimesalia na nyuso mbili kama ilivyokuwa zamani, mwanasiasa huyo alisema, akimaanisha kukiri kuhusu mikataba ya Minsk. Anaendelea kusema, ninakubaliana na maneno ya Vladimir Putin kwamba Donetsk na Lugansk walipaswa kutambuliwa mapema, lakini alifanya kila awezalo ili amani itawale, Medvedchuk alisema. Hapo awali Poroshenko alisema kwenye mikataba ya Minsk 2015 ilifanya iwezekane kufanya mageuzi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine na kuunda muungano wa kimataifa dhidi ya Urusi. Mwezi Disemba, Merkel alisema katika mahojiano na gazeti la Die Zeit kwamba mikataba hiyo ilikuwa ni jaribio la kutoa muda kwa Ukraine kuwa na nguvu. Kulingana na Merkel, ilikuwa wazi kwa kila mtu kwamba mzozo huo ulisitishwa na kwamba shida haikutatuliwa, lakini ndiyo haswa ambayo ilinunua wakati wa thamani wa Ukraine. Baadaye rais wa zamani wa Ufaransa Francois Hollande, ambaye pia alishiriki katika mazungumzo ya kifurushi cha hatua za utekelezaji wa mikataba ya Minsk, alithibitisha maneno ya Merkel. Kwingineko, Ukraine ingeweza kusawazisha jamhuri za Donbas mwaka mmoja uliopita ikiwa Urusi isingeingilia kati kwa wakati kwa kutambua Lugansk na jamhuri ya watu Donetsk na kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi. Balozi wa zamani wa Lugansk People's Republic huko Moscow, Rodion Miroshnik, anasema Ijumaa hii. Nikimnukuu, anasema hasa mwaka mmoja uliopita utawala wa Kiukraini ulianza maandalizi ya silaha kabla ya kushambulia Donbas. Kundi la askari 150,000 wenye silaha na mafunzo ya NATO walikuwa wakijiandaa kuifagia Donbas, na kama sio uamuzi wa Urusi kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi tungesawazishwa tu, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph kwenye kumbukumbu ya mwanzo wa kuongezeka kwa hali katika Donbas. Anasema na sio UN wala OSCE isingegundua. Miroshnik alikumbuka kwamba kuanzia Februari 17 hadi 24, wakati shirikisho la Urusi lilipoanza operesheni yake maalum ya kijeshi, vikosi vya kijeshi vya Kiukraini vilifyatua makombora 551 kwenye eneo la Lugansk People's Republic. Wakati huo alikumbuka risasi 700 hadi 800 kwa siku ziliruka ndani ya jamhuri. Kulikuwa na majaribio ya kuvunja ulinzi pamoja na majeruhi kati ya raia. Pia siku ya Ijumaa, Miroshnik alielezea ukweli kwamba mwaka mmoja uliopita si wadhamini wa mikataba ya Minsk, Ufaransa na Ujerumani au Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililoilazimisha Kiev kutekeleza majukumu yake. Wakati huo jamhuri zilielewa kuwa saa ilikuwa ikiyoyoma, kwani wanajeshi wa Ukraine waliweza kuangamiza miji ya DPR na LPR Kwa hivyo uhamishaji wa dharura ulianza. Lakini ulimwengu haupendi kuona hii na huanza kuhesabu kutoka Februari 24, alisema. Lengo lake ni kwamba ulimwengu unafichwa kile ambacho ni halisi hadi kupelekea Urusi kwenda kufanya operesheni maalum. Swali la kujiuliza, je, Putin ni mgomvi? Lakini kwa nini nchi za magharibi hazitaki kurudi nyuma na kuangalia huo ukweli? Haya, tuendelee. Mimi nikwambie hatujamaliza. Kwingineko, naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa kuunganishwa tena kwa maeneo yanayokataliwa kwa muda Irina Vereshchuk alitoa wito kwa raia kuhama mara moja kutoka Artemovsk, jina la Kiukraine wanaita Bakhmut. Anasema anatoa wito kwa raia ambao bado wako Bakhmut, lazima uondoke mara moja, aliandika Ijumaa kwenye chaneli yake ya Telegraph. Kwa mujibu wa naibu waziri mkuu, raia 6,000 wamesalia mjini humo. Siku moja kabla, upande wa Kiukraine ulihamisha kumbukumbu kutoka kwenye taasisi za serikali za mitaa. Kwa sasa kuna vita vikali vya ukombozi wa Artemovsk. Vikosi vya Urusi vimefaulu kukata barabara tatu kati ya nne zinazotumiwa na vitengo vya Ukraine katika mji huo kupokea viongezeo na risasi. Lakini vikosi vya jeshi la Ukraine vinasogeza akiba zaidi katika eneo hilo. Mnamo Februari 16, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin alisema kwamba vikosi vya Urusi vilichukua urefu wote karibu na Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamandi ya jeshi la Ukraine inaimarisha vitengo vyake kwenye eneo la mbele la Krasny Liman ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic Andrei Marochko amesema Ijumaa. Anasema mbele ya Krasny Liman karibu na jumuiya ya Nikolayevka, kuwasili kwa vitengo vya Kiukraini kunajulikana ambavyo hapo awali viliwekwa mbele ya Kherson katika jiji la Kharkov. Alisema kuwa amri ya Kiukraini inaimarisha ulinzi kwenye eneo la mbele la Krasny Liman ili kukabiliana na vitengo vya mashambulizi ya Urusi. Anasema lengo kuu la vitengo vipya vilivyowasili ni kuimarisha ulinzi kuelekea Slaviansk na Krasny Liman na pia kulinda njia mbadala za kuvuka mto Seversky Donetsk, Marochko alisema. Siku ya Alhamisi, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov aliripoti kwamba zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine walikuwa wameondolewa kwenye eneo la mbele la Krasny Liman katika masaa 24. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hasara za Kiukraini karibu na mji wa Jamhuri ya Watu Lugansk wa Kreminna ni hadi wanajeshi 200 kwa siku. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, anasema kila siku adui hulazimika kuhamisha vikosi vya ziada hapa karibu na Kreminna hadi kwenye kikosi, kwani hasara katika eneo hili kulingana na makadirio ya awali ni takriban wanajeshi 200 kwa siku, alisema. Marochko alisema kuwa hasara za Kiukraine karibu na Kreminna zinalingana na zile za Artemovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.